Na chuma tatu kwa upande wa Yanga, Fiston Mayele pamoja na Feisal Salum Feitoto. Nipo na shabiki wa Yanga Makame, na kwaje?
Bwana poa kabisa.
Naona sasa hivi minyama.
Minyama kama minyama babu. Yaani sasa hivi Yanga aise, ila tumetoka mbali, lakini hapa tulipofika viongozi wamepambana sana kwa sababu imetengenezwa timu yenye ushindani ambao ukikaa ukiangalia thamani ya Yanga inaweza kuwa ni timu zote za ligi kuu na chenchi zikabaki. Yaani pamoja na magari yao, hata wasio na magari tunawajumlisha mle. Yaani wote thamani yao inaweza kuwa ni thamani ya Yanga na chenchi inabaki. Timu imekuwa na kikosi kipana sana. Leo Morrison hakuwepo, lakini haujaona pengo lake. Mpira umepigwa. Unaweza kuona wachezaji walivyojituma mpaka tumeweza kupata ushindi wa mabao matatu. Nafikiri leo Coast amepigwa goli hizi nyingi kwa sababu ya jezi. Ile rangi aloivaa Coast. Yanga sisi tukiona jezi nyekundu na nyeupe tunachanganyikiwa kabisa. Yaani akili zinakaa tofauti na malengo. Ndio maana ipo siku kuna timu itakuwa imevaa jezi nyekundu itapigwa 9. Alafu utakuja kuanza kujilaumu baadaye kumbe ni Coast. Sisi tunakuwa tunajua huyu ni mwekundu wa Msimbazi. Sisi tuna asila nao, tunapenda sana kumfunga Simba. Kwa hiyo tukiona jezi nyekundu na nyeupe tunajua ni Simba. Tunaanza kushusha kipigo. Yes.
Okay, tumeona Yanga performance ya leo kwenye dakika za mwanzo kidogo walianza na pressure chini kutokana na aina ya falsafa kila siku ambayo wanacheza. Lakini pia kitu kikubwa, Fiston Mayele ameweza kufikisha mabao 13. Nafasi ya Fiston kuwa mfungaji bora, mashabiki wa Yanga mnaiona au bado kuna changamoto ambayo inawasumbua sumbua kutoka kwa Moses Phiri?
Hapana, mimi sioni kama Mayele ana changamoto kwa mfungaji bora. Mimi changamoto naiona ni kwa Moses Phiri. Phiri anakabiliwa na changamoto nzito kwa sababu leo Faisali amefikisha mabao 6. Sasa kama ni mabao 6 imebaki 4 tu amkute Moses Phiri, ambaye Phiri katika ile mabao 10, ile nafasi ya mabao 10 atakaa sana pale. Phiri atachelewa sana kupata bao la 11. Mayele ataendelea kutembea zaidi kwa sababu Mayele atamaliza msimu akiwa na goli 23. Sasa Moses Phiri anaweza akafikisha tu goli 12. Kwa Phiri anasubiri penati ndio apate bao. Mayele hana penati hata moja kwenye hizo bao. Faisali hana penati hata moja kwenye hayo mabao. Moses Phiri ana penati karibia 8, mimi hesabu zangu haziniruhusu vizuri. Kama sio 9 8.
Zimefika shehe.
Mimi hesabu zangu hazijakaa sawa sawa. Sielewi, lakini najua kabisa Phiri kama hajapiga penati 8 au 9 kwenye hizo goli 10, basi zitakuwa 5 au 6. Mayele zile goli zote 13 hakuna penati hata moja. Sasa Simba wakipata penati, Phiri atafunga. Simba wasipopata penati, Phiri hawezi kufunga mabao. Kwa sababu ya yeye alivyo, umbo lake mnene, amenenepa, hana mbio, spidi hana, anasubiri Chama afanye maajabu ndo ampe yeye mpira amalizie. Chama asipomka vizuri, Phiri hakuna. Hii inawatia hofu sana hata mashabiki wa Simba, ndio maana wanang'ang'ania kupata striker kama Mayele ambaye anaweza kufikisha goli 13 bila penati hata moja. Wanatamani kuona striker wa aina hiyo. Kwa hiyo mbio za kiatu, Mayele atakwenda kuchukua kiatu akimaliza na goli 23. Ila Phiri anapewa challenge na Feisal Salum Feitoto kwa sababu anakuja kwa spidi. Ushanielewa? Na kuhusu Faisali naelewa bado mechi chache tu atakwenda kumkuta Phiri. Sina wasiwasi kwa sababu aina ya soka analopiga Faisali, aina ya magoli anayofunga ni tofauti kabisa na aina ya mabao anayofunga Moses. Kwa hiyo changamoto itakuwa ni kubwa kama vita ya nafasi ya pili.
Okay, tunaona sasa mashabiki wa Simba wanajivunia pia kwa Moses Phiri kuwa na magoli 10, lakini pia assist ambazo anazipiga Chama. Na kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa kuhusiana na Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Tunaweza tukasema tumpe tu ufalme wake Chama kwa kile ambacho anachokifanya au bado muda utaongea?
Muda bado. Japokuwa anajitahidi lakini muda bado. Muda bado anajituma kwa sababu anakutana na mabeki wanamuogopa. Yaani asilimia kubwa Chama mabeki wa hizi timu zingine zingine hizi wanamuogopa. Kwa sababu kama mimi bado na mashaka na kiwango cha Chama. Sawa. Mashaka yangu yanakuja hapa. Kwa nini Chama akicheza na Yanga Huwa haonekani miaka yote. Chama akicheza na timu zingine huwa anasumbua sumbua mabeki wa kawaida anasumbua. Mimi nitakuja kumwamini Chama kama akija kuperform vizuri dhidi ya Yanga. Pale kuna Haridi, upande huku kuna Bangala. Hapa kuna Jobu, huku kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa, Kibwana Shomari au Juma Shabani. Akitoboa kwenye ukuta kama huo, basi mimi nitaweza nikaona kama Chama naye ni mchezaji hatari, lakini anajitahidi. Siwezi kumbeza kwa sababu unajua kumbeza mchezaji kama yule unakuwa unalikosea kidogo soka heshima, ila fresh mimi naamini kiwango anachokicheza, lakini sio kile cha juu kama anacheza Aziz Ki. Aziz Ki uko juu ya Chama. Yaani Chama ana vingi sana vya kujifunza kwa Stephane Aziz Ki. Mimi naamini hivyo.
Bwana, tukutane Christmas ambayo itakuwa siku special sana kwa mashabiki wa Yanga pamoja na Azam. Watu washashiba pilau, wanaenda kushuhudia wale kama watashushia na juisi za Azam.
Sisi tutakuwa hatujala, sisi tutakuwa hatujala.
Mnaenda kuli
Kwa sababu sisi tunataka tumle Azam kama pilau. Yaani Azam tunataka tumfanye pilau naye tumtafune kama tunavyotafuna nyama au ubwabwa. Kwa hiyo sisi Azam tarehe 25 tutakwenda kumtafuna. Sisi hatulambi, wao si lamba lamba. Yanga hatulambi. Wenye sifa za kulamba ni Simba, walilamba wakala pini moja. Lakini sisi tunatafuna. Tunatafuna lamba lamba. Hatuogopi baridi, sisi tunatafuna lamba lamba. Sisi ndo wanajeshi wa Jangwani. Simba si walilamba, sisi hatulambi, sisi tunatafuna lamba lamba kama ubwabwa. Yes.
haina noma mwanangu.
Hapo hapo.